Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu mwezi huu wa pili. Happy new month from Kenyan Media Services and also happy new month from Raila Amolo Odinga. Nikiwa katika group yetu ya muungano wa ODM upande wa WhatsApp, nimeweza kuona admin mmoja ambaye anafanya kazi katika afisi yake Raila Odinga akiwa anatutumia kanda jinsi ambavyo Raila Odinga anapiga tizi, akiwa anasema kwamba anawatakia Wakenya happy new month, akaweza kuwaambia kwamba keep fit. Wengine wameweza kusema kwamba huenda baba anapasha misuli tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Wengine wamekuwa wakijiuliza mbona baba ako na 79 years but anaonekana kijana. Umeona kitu ambacho anapiga, anainua chuma. Anyway, karibu tuweze kuendelea katika mazungumzo yetu. Raila Odinga, mtazamaji wangu, na wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kuwafunza lesson mtu ambaye anaitwa spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Wetangula pamoja naye William Samoei Arap Ruto, rais wa taifa la Kenya, mtu ambaye anaongoza muungano wa Kenya Kwanza. Siku za hivi karibuni mahakama iliweza kutupilia mbali housing project deduction kwa kile ambacho mahakama ile ya rufaa iliweza kusema kwamba serikali haikuweza kufuata vigezo ambavyo vilikuwa vinahitajika ili kupitisha hii housing levy deduction. Vigezo kama vile kuweza kuwafanyia wananchi mahojiano, public participation, waweze kukubali iwapo wanataka hizi nyumba za bei nafuu, iwapo wanakataa. Vile vile wanasema kwamba katika yale matozo ya housing affordable housing deductions, serikali ya Bwana Ruto haikuwahusisha watu wote, Wakenya wote, ili kuweza kuwatoza hizi hela, kwani walilenga wale watu ambao wako na pesa peke yake, wakaassume wale ambao wameweza kujiajiri. Na nielewe mtazamaji wangu. So kutokana na hayo mahakama ikaweza kutupilia mbali. And by the way, before niende mbali, nimeweza kuona chapisho fulani kwa kituo fulani hapa hivi tajika, chapisho hilo likisema kwamba serikali sasa imeweza kuraid M-Pesa za Wakenya. Nikimaanishaje? Ikiwa wewe ni Mkenya uliweza kuomba Hustler Fund ya Bwana Ruto na tangia uombe haujawahi lipa ile Hustler Fund. Sasa wameweza kupata idhini ya Safaricom kwamba pesa zozote zile ambazo zitakuwa zinapitia kwa M-Pesa yako zitakatwa kile kiasi ambacho uliweza kuomba ile loan ya Hustler Fund. Lazima kama uliomba 2000, pesa zozote ambazo zinaingia kwa M-Pesa yako utakuwa nakata mpaka kuhakikisha kwamba umelipa zile pesa. Yaani imefika penye wanalazimisha Wakenya anyway, tuendelee mbele. So baada ya Bwana Ruto kuweza ama ule mradi wa Bwana Ruto wa housing project kutupiliwa mbali, wameenda wameketi chini, wameunda kesi ambayo wanataka kurevive hii housing project licha kwamba mahakama iliweza kuipiga marufuku na kusema kwamba inakiuka katiba ya Kenya, it's unconstitutional. Wameunda kesi, wamepelekea Jaji Mkuu Martha Koome aweze kuipitisha. Na katika ile kesi watu wawili ndio waliweza kupeleka ile kesi upande wa Supreme Court. Spika wa bunge la kitaifa akisema kwamba bunge la kitaifa kwa ujumla limeweza kuappeal ile hatua ya mahakama kuweza kupinga matozo ya housing project. Amason Kingi ambaye ni spika wa bunge ama bunge la seneti naye akaweza kureappeal akisema kwamba ile njia ambayo mahakama ya rufaa iliweza kuamua uamuzi wake wa kuweza kutupilia mbali matozo ya housing project haikuweza kuwapendeza. Kwa hivyo bunge la seneti ambalo linaongozwa naye Amason Kingi pamoja na bunge la kitaifa ambalo linaongozwa naye Moses Wetangula Wameweza kuriapili wakisema kwamba wabunge wote wameunganisha signatures zao pamoja, wakisema kwamba Martha Koome aweze kupitisha ile kesi. Hapa hivi unajua kipindi ambapo maspika wameweza kukata rufaa, hiyo inamaanisha kwamba wabunge wote waliagree kwa pamoja. Lakini wabunge wa Azimio la Umoja wa Kenya wakiongozwa naye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga wameweza kufunza serikali hii ya Bwana Ruto lesson. Wao wameweza kujiondoa katika ile rufaa ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani na bunge la kitaifa pamoja na bunge la seneti, wakisema eti kwamba wabunge kwa ujumla wameweza kuappeal kwamba ile kesi iweze kuangaliwa upya na Martha Koome, kwamba wale majaji wa hapo awali hawakuweza kuamua vizuri. Baba Raila Odinga ameweza kuwafunza Moses Wetangula, Amason Kingi na William Ruto lesson. Walikuwa wanataka kutumia wabunge mpaka wabunge wa Azimio la Umoja wa Kenya waende waseme eti kwamba sasa wabunge wote wameamua eti hii kitu inaunda ajira kwa vijana. Hatujakataa inaunda ajira kwa vijana, lakini mbona wavamie mishahara ya Wakenya bila Wakenya kukubali? So katika ama kupitia kwa chama cha ODM, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akakuja akaandika hivi: it should go on record that the ODM parliamentary group and by extension the Azimio la Umoja wa Kenya coalition parliamentary group is not part to the appeal in the Supreme Court seeking to overturn the rule of the appeals ruling on the housing levy. We stand with the people of Kenya on this matter. Very nice. So Baba Raila Odinga kupitia kwa chama chake cha ODM wameweza kusema hivi, lazima iweze kukumbuka kwamba chama cha ODM pamoja na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya hawapo kwenye wale wabunge ambao wameweza ku-reappeal kesi katika mahakama ya upeo, wakitaka ule uamuzi ambao uliweza kutolewa na mahakama ya rufaa uweze kutupiliwa mbali, uamuzi ambao uliweza kutangaza kwamba housing levy deduction it's unconstitutional. Baba akamalizia kusema kwamba tunasimama na Wakenya hapa nchini, Wakenya ambao wanasema kwamba wasitozwe zile nyumba za wasitozwe matozo ya kujenga zile nyumba za affordable housing. Nimeweza kuona wengine wakisema oh, sijui baba na wewe nikiruka njia. Kumbuka kwamba kwenye manifesto yako na wewe uliweza kusema kwamba utakuja kujenga nyumba za bei nafuu. Hatujakataa. But baba hakusema eti kwamba atakuja kuwalazimisha Wakenya walipe pesa za kujenga nyumba za bei nafuu. Baba angefuata ule mkondo wa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa anajenga zile nyumba za affordable housing without this housing project levy. So Uhuru Kenyatta yeye alikuwa anatoa wapi zile pesa za kujengea zile nyumba ambapo William Ruto hawezi akatoa pale? Na baba angeendeleza ule mradi wa Uhuru Kenyatta, aendelee kutoa zile pesa mahala ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa anatoa, sio kuwatoza Wakenya mikopo ama kuwatoza Wakenya tax ya kujenga nyumba. Tumeweza kuelewana mpaka hapo. Sasa kitu hichi kimeweza kuleta wazi fulani hapa nchini baada ya muungano wa Azimio pamoja na wabunge wa chama cha ODM kukataa kuwa part and parcel of this parliamentary group ambao wameenda kureappeal upande wa Supreme Court. Je, baba anataka kuonyesha nini kuelekea kwa Wakenya kwa kuweza kuwaondoa wabunge wake kwenye hii tabia ya William Samoei Ruto? Anakataa kufuata maamuzi ya mahakama na badala yake anakimbilia kwenye mahakama ya upeo akijua kwamba kule mbele Martha Koome yupo na atakuja maybe kumtetea. Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia, lakini kabla ya hapo, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription. Ukipiga subscription, mtazamaji wangu, bonyeza kengele, like video, alafu tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Karibu na tusonge mbele. Baba Anaonyesha hivi, mtazamaji wangu, baba anataka kusema kwamba yeye ana respect rule of law. Hicho ndicho kitu ambacho baba anataka kuweka wazi kuelekea kwa Wakenya, kwamba yeye anaheshimu sheria kutoka mahakamani, alafu Bwana Ruto yeye anapuuza sheria kutoka mahakamani. So kati yao viongozi wawili ni nani ambaye anafaa kukuwa kiongozi wa taifa la Kenya? Baba anafuata uamuzi wa mahakama, Ruto anapinga uamuzi wa mahakama. Baba kipindi cha kura za mwaka 2022 Martha Koome aliweza kusema eti kwamba Ruto ndiye aliweza kushinda. Baba akaheshimu uamuzi wa Martha Koome, lakini ingekuwa ni William Ruto angepingana nayo. Hii ni wazi. Unaona jinsi ambavyo anazidi kupingana na kesi ambazo zinapingana na serikali. Inaonyesha kwamba iwapo Martha Koome angetangaza kwamba Raila Odinga ndiye alikuwa ameshinda uchaguzi, bila shaka Bwana Ruto angeridhika. Hii inatuonyesha wazi, na hivyo baba anaonyesha kwamba yeye ana respect the rule of law. William Ruto anapuuza sheria kutoka mahakamani. So kati ya viongozi wawili ndio nimeweza kukuuliza nani ambaye anafaa kukuwa kiongozi wa taifa la Kenya? Huyu mwenye anapuuza sheria kutoka mahakamani, uamuzi kutoka mahakamani, ama huyu ambaye anafuata sheria kutoka mahakamani, ama huyu ambaye anapuuza sheria kutoka mahakamani? Kitu kingine ambacho baba anakionyesha hapa, si tumeangazia cha kwanza. Kitu kingine ambacho baba na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wanakionyesha wazi hapa ni kwamba Mheshimiwa Raila Odinga anasimama na wananchi, huku Bwana Ruto akiwanyanyasa wananchi. Mheshimiwa Raila anasimamaje na wananchi? 90% of Kenyans, they are against housing project. Kwa sababu Bwana Ruto kuna kitu ambacho amekificha hapa hivi. Kuna kitu ambacho Bwana Ruto amekificha hapa hivi. Hajaweza kutuambia kwamba hizi nyumba zikikamilika, hizi nyumba zikiuziwa wananchi, zile pesa ambazo zitakusanywa kutoka hapo zitaenda wapi? Zitaenda wapi? Ama watakuja kurudishia Wakenya zile ambazo walikuwa na contribute? Tuulizane tu maswali, zitaenda wapi? So hichi kitu ambacho Bwana Ruto hajaweza kukiexplain ndicho kimeweza kufanya wananchi kukataa hizi nyumba za bei nafuu. And by the way, hizi nyumba sio za bei nafuu, mtazamaji wangu. Nyumba ya 3 bedroom inaenda kwa shilingi milioni 4.5. Unahitajika kulipa deposit ya 450,000. Nyumba ya 2 bedroom utakuwa unalipa 3.5 million. Utahitajika kulipa deposit 350,000. Alafu uwe ukilipa down payment. Hustler, mama mboga mwenye anaendesha bodaboda anapata 50 kwa siku, atakuja kudunduiza hizo pesa mpaka lini ndiposa aweze kununua nyumba? So Wakenya wamegundua kwamba hizi nyumba ni za matajiri, zinajengewa matajiri wakuje kununua, alafu matajiri wakuje kurentisha. Na that's why baada ya kuweza kuligundua hili wamekataa kabisa, hawataki kusikia haya mambo ya affordable housing. So Baba Raila Odinga anasimama na wananchi kwa kile ambacho anasema kwamba Wakenya hawapaswi kutozwa pesa za kujenga nyumba za bei nafuu. Uhuru Kenyatta alikuwa anajenga nyumba za bei nafuu, but hakukuwa anawatoza Wakenya pesa. Hizi zenye Bwana Ruto anawatoza Wakenya pesa hizi za kujengea hizi nyumba za bei nafuu zinakwenda wapi? Zile nyumba zikiuzwa, zile hela zinaenda wapi? So baba ameweza kuwafunza lesson kwa kuweza kuboycott, kujiondoa kutoka kwa ile kesi ambayo imeweza kuwasilishwa kwenye mahakama ya upeo, wakisema eti kwamba wanapingana, wakitumia jina la bunge. Unajua, wakisema eti kwamba bunge inamaanisha kwa ujumla wabunge wa Azimio pamoja na Kenya Kwanza, lakini sasa Azimio wameweza kujiondoa, iende kuonekana kwamba serikali peke yake ya Kenya Kwanza ndio inapingana na uamuzi wa mahakama, ila Azimio wana respect the rule of law. Tumeweza kuelewana mpaka hapo hivyo? Ni hayo niliweza kukuandalia mpenzi mtazamaji. Kama unalo wazo baada ya Raila Odinga kuweza kuyatamka haya na baada ya Raila Odinga kuweza kujiondoa kwa ule umoja ambao spika Wa bunge la kitaifa Moses Wetangula pamoja na Amason Kingi walikuwa wamejumuisha wabunge wote pamoja wakisema eti kwamba wameweza kupingana na hatua ya serikali kuweza ama hatua ya mahakama kuweza kutupilia mbali housing levy deduction. Baba ameweza kujiondoa iweze kuonekana kwamba ni Kenya Kwanza peke yake ndio inapingana na mahakama. Kama unalo wazo sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.